Kitendo ulichokifanya sijakipenda.
Nadhani wewe mwenyewe umejionea hapa.
Unasemaje wewe John?
Kama utashindwa kutafuta, mimi nitakutafutia.
Babako kuondoka kwa hasira hapo umelizika na kuuliza mtoto?
Mimi hata sijui yule mtoto kamtolea wapi, maskini ya Mungu.
Baba umeondoka ningekukamata eh.
Tisha uwezavyo, fanya uwezavyo.
Hiyo juu yako, kikubwa msalimie Neila.
Mioyo imeachwa simanzi, yuwapi mama tukuoni, tukuoni tena. Ulipofariki mama, wakaja ndugu wenye tamaa, na zile mali ulioacha walichukua. Na kwanza nirudi nyuma ulivyoumwa, kuna wengi walikusema vibaya, eti una ukimwi utakufa vibaya. Baba kukata tamaa, kukuponesha kwa shida na raha. Wakaja majirani kumshauri, kuna mganga kijiji cha pili. Safari ikaanza mdugu mdugu, kabla hujafika mwili ukacha roho. Huzuni, tulikupenda sana we unajua, ila Mungu kakupenda. We una moyo mmoja, itakuwaje kupenda wawili? Kati yangu mimi na yule, yupi unampenda zaidi? Upo huru, unaweza kusema vyovyote, japo taumia. Be free, be free.
Hali zenu. Naona dada na kaka leo umeamua kutoka out.
Hujaniona?
Dada nisamee.
Sogea!
Dada nisamee nakuomba.
Sogea hapa.
Ila si mngenijulisha tukajumuika hata pamoja.
Ukiona hivyo, ujue mengine yakuhusu.
Oh, hata hivyo tu nilikuwa na harakati zangu tu, kwa bahati nikawaona. Nikahisi sio vyema kuwapita bila kuwasalimia.
Karibu hata soda basi.
Soda ya nini? Hebu mwache aende.
Usijali Anita, nitakunywa hata siku nyingine.
Naona hapa mambo yashaharibika mpenzi wangu, tuondoke.
Tena kibidi kila mtu apite njia yake.
Basi mimi nitapita kule kwa Mama Fatuma.
Sawa, mimi nitapita bondeni huko.
Mtani. Mbona jiwahi sana mtani wangu? Sisi Simba wote tu, yani usajili wote ni mabichi boy cha kwanza. Mimi sinakwambia sasa mpaka kocha sisi beach boy.
Baba huyu.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba kipenzi changu. Mama, umekuja peke yako?
Ndiyo, nakuja peke yangu baba.
Wewe unaangalia magari, sawa?
Sawa, kwani magari ndio kwanza mimi nishakuwa.
Umekuwa. Mwanangu, magari hayana ukubwa.
Kawaida. Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa ila.
Umenielewa mwanangu? Na umependeza kweli mwanangu.
Asante, hadi wewe umenipendeza.
Mwanangu unanipa ujiko bure, mitisheti mikubwa hii kama Blaza K. Eh?
Ah, mwanangu.
Kweli.
Na wewe mwanangu wewe. Mbona hata wewe umependeza?
Hadi wewe mwenyewe umependeza.
Acha kunipa ujiko wa bure babako.
Alafu baba, kwani mama yuko wapi?
Ndio. Ahe. Yaani ndio maana nimekwambia una akili kama za kwangu. Mama yako yupo, ngoja nikuitie. Sazima mke wangu.
Abe mume wangu.
Njoo. Nakuwa mwanangu. Jauni hiki kakubalisha nani mama?
Umenifuata mpaka hapa.
Mke wangu. Mbona makasiriko?
Huyu mtoto jana mimi Salini.
Eh? Kaa chini basi mke wangu. Mbona makelele? Au mnafahamiana?
Hapana.
Maana nitia pressure sasa.
Wala usiwaze mume wangu.
Okay. Huyu unayemuona hapa ni mwanangu, anaitwa Neira.
Mwanao?
Ndio. Mbona shtuka sana? Au unamfahamu?
Hapana.
Wanaume mna kazi kweli. Yaani nampata mwanamke mpaka huku.
Hey, mbona kawaida mishemishe zetu ndo zinatufanya mpaka tunafika huku.
Haya. Niambie.
Ah, poa. Lengo ni kwamba mpaka kufika hapa sio kama unavyodhani. Kiukweli Anita, mimi nakupenda sana, nakupenda sana Anita.
Unasemaje wewe John?
Ndio kama hivyo nimekwambia, nakupenda sana Anita.
Hivi wewe John unajielewa wewe? Akili zako zinachaji kweli wewe?
Ndio maana nimekwambia ukweli. Mimi nakupenda sana Anita, nahitaji kuwa na wewe. Achana na yule.
John, naomba nisikilize kwa makini. Sikupendi, sikutaki na wala sikuhitaji.
Oh, sawa. Basi mimi ukikataa tu nitaenda kusema kile ambacho nimekiona kwenye baa.
Sasa nakwambia kaseme popote, siogopi, siogopi wala nini. Tena jiangalie.
Mke wangu.
Oh, mume wangu.
Mtoto wetu huyo.
Nimemwona. Karibu mama.
Asante.
Mwanangu, mama yako huyu, sawa?
Baba. Sawa baba, nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Umempenda?
Nampenda bure.
Yaani ukifanya hivyo babako utanikosha, sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Haya. Umenielewa eh? Haya. Sasa mke wangu, mimi sio mwongeaji sana, nataka nikajipumzishe kidogo ndani.
Yaani wewe mtoto sikupendi wewe. Yaani ndio umeamua kunifuata mpaka nyumbani kwangu.
Yaani wewe ole wako ukamwambia baba kama ile siku nilichokufanyia.
Yuwapi mama, tukuoni, tukuoni tena. Ulipofariki mama, wakaja ndugu wenye tamaa, na zile mali ulioacha walichukua. Na kwanza nirudi nyuma ulivyoumwa, kuna wengi walikusema vibaya, eti una ukimwi utakufa vibaya. Baba kukata tamaa, kukuponesha kwa shida na raha. Wakaja majirani kumshauri, kuna mganga kijiji cha pili. Safari ikaanza mdugu mdugu, kabla hujafika mwili ukacha roho. Oh, huzuni, tulikupenda sana we unajua, ila Mungu kakupenda zaidi, tulikupenda sana oh mama. Safiri salama, kipenda Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, kipenda Maulana, mama, tutaonana baadaye. Safiri salama, kipenda Maulana, mama, tutaonana baadaye. Safiri salama, kipenda Maulana, mama, tutaonana baadaye.
Baada ya maziko saa 10, baba alilia kwa huzuni, akasema wanangu, kifo kifo hakina huruma. Kabla jarudia mara mbili, naye akakata roho, mwili ukaacha roho. Uzuri tuliwapenda sana, nyi mnajua, ila Mungu kawapenda zaidi. Tuliwapenda sana. Oh mama, safiri salama, kipenda Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, kipenda Maulana.